Alhamdulillah, alhamdulillah fi as-samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil jannati na'imuhu wa fin nari iqabuhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah asaynahu jahran faghfara lana wa adhnabna sirran fasatar lana khayruhu alayna nazil wa sharruna ilayhi sa'id. Ashhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alladhi sama wa salla wa tasaddaqa wa tazawwaja nisaan kathira sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashabi wa ba'd. Ayuha sada aljamu alkarim, waheshimiwa waumini wenzangu, baada ya shukrani na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tunaendelea na darsa yetu ya leo baada ya kuwa jana tulikuwa na darsa ya mfano wa huu ya hii, na darsa yetu ya jana ilikuwa inamalizia kipande cha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haithu qala sadiqul masduq wa sallu wa sallimu ala man hadha kalam. Mtume alituambia afdalul fadail an tasla man qata'ak wa an tu'tiya man haramaka wa tasfa amman dhalamak. Bora ya vitu ambavyo binadamu anatakiwa ving'ang'anie, ambavyo ni bora kuliko bora zingine, ni pale ambapo udugu wako unapata mtikisiko, unapata mpasuko, wewe unaurudisha udugu, unaunga udugu, unamtembelea ndugu yako ambaye hataki anakusema ubaya, unampa mtu ambaye amekunyima na kumsamehe mtu ambaye amekudhulumu. Hivi ni vitu vigumu sana katika maisha ya kawaida. Watu wana mihemko yao, watu wanatetea makabila kwamba mimi kwa kabila letu bwana siwezi kumsamehe yule bwana, kwa kabila yetu bwana mimi yule udugu tena basi, kwa kabila yetu bwana mimi siwezi kumpa chochote tena, ndio ameshajitoa. Wakati fulani mtu anatetea kupitia kabila ama kupitia misimamo yake binafsi ama kupitia elimu yake kwamba bwana mimi unajua nimeshaelimika bwana, siwezi kuwakumbatia kumbatia hao wajinga wajinga hao. Mimi unajua shekhe, maana ya elimu bana ni kuachana nao kabisa hao. Alimrade kila mtu anatafuta kivuli na chaka la kujificha ili huo ubaya na uovu uendelee. Mtume sallallahu alaihi wasallam mchana kweupe kabisa ametuambia upande wa pili. Upande wa pili ni kwamba ukitaka kuonekana mtu wa maana, mtu mwenye elimu, muungwana, mwenye tabia nzuri, muelewa, mjanja, ni wewe kumsamehe aliyekudhulumu. Hakuna unachopoteza zaidi ya kwamba unapata hazina kwa Mwenyezi Mungu na mpotezaji atakuwa ni yeye, lakini kuunga udugu na mtu ambaye anavunja udugu na kumpa aliyekunyima. Jana tumepita vizuri sana. Wallahi, man arada almazid falyarja ila asheikh rawahu YouTube. Anayetaka ziada anaweza akaweka bando lake uzuri, akaenda kwa shekhe YouTube, atakuta atapitia uzuri. Leo sasa naomba dakika 3-5 zilizobakia tusome tena eneo jingine tena muhimu sana, na eneo hili sasa tunataka tufute kidogo nadharia hii ambayo tumeisema jana. Kuna watu baada ya hadithi hiyo kuisema, wale wenye kudhulumiwa wameona kama wamepata nafuu. Wale wa madhalimu, wale kudhulumu, wale wanaona kama wamepata nafuu, wamepata chaka la kujificha, kwamba Mtume anasema bwana, mtu kudhulumu msamehe shekhe. Kwa hiyo yeye aliyedhulumu ni kama vile anafaidi kwa lugha fulani, kwa upande fulani, kwa namna moja ama nyingine, kama anafaidi fulani, ameshakudhulumu wewe msamehe, imeisha. Sasa tunageuza ubao, tunauangalia, tuangalie shu'umu dhulm ya marhaba wa tura nurahibun bikum fi hadhihi alhalqa. Sasa kwenye kikao chetu hichi tuangalie ubaya wa dhulma kabla hatujakusamehe wewe uliyodhulumu, kabla hujasamehewa. Lakini kwa nini udhulumu? Kwa nini umdhulumu mtu kwanza mpaka afikie hatua amue kukusamehe kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atanilipia, kama watu wa hivyo wanavyosemaga mara nyingi. Kwa nini kwanza udhulumu? Unadhulumu kwa mafundisho gani? Kwa faida gani? Unajua kwamba kuna malipo ya mtu aliyedhulumu. Dhulma hata mtu akikusamehe.
Bado ina makandokando mengi sana, bado ina uzito mwingi sana, na mpaka mtu kufikia kukusamehe kunakuwa mambo yamepitika mengi, mpaka mtu anasema basi bana, ujue kuna mambo vituko vingi vimetokea, umemkana, umemwahidi uongo mwingi, mpaka mtu anafika ah, bwana huyu bwana sasa mimi ngoja tu nimwache tu bwana, ngoja nimsamehe. Kwa hiyo dhulma, nahnu fi hadhihi duqaiqat wa fi hadhihi ar-rihab al-mubaraka natahaddath an shu'ma al-dhulm. Tuongee ubaya wa dhulma kidogo tu, tuguse, sio unwani ya kwa rasmi, tuiguse tu kidogo ndani ya Qur'an al-Majid. Ndani ya Qur'an dhulma kwa ubaya kabisa imezungumzwa na Mwenyezi Mungu, imetajwa mara 289, mara 299, mara 89. Ni jambo baya kabisa, zito, halifai kabisa. Na Mungu anasema wallahu la yuhibbu dhalimin, wallahu la yuhibbu dhalimin. Kwa vyovyote Mwenyezi Mungu hawapendi watu ambao wanawadhulumu wenzao. Dhulma ni kitu kibaya sana, na imezungumzwa maa mushtaqatuha, yani kwa kona tofauti tofauti, kwa sura tofauti tofauti. Dhulma ina sura nyingi. Mtu anaweza kuwa anajua dhulma ni kumdhulumu tu mtu hela zake. Dhulma ni abad min hadha, dhulma ni mbaya, ni zaidi ya hivyo. Ina sura zaidi au muonekano aina zaidi ya 35 dhulma. Lakini dhulma pia imetajwa ndani ya Qur'an. Qur'an ina sura 114. Nusu ya sura hizo zimetaja neno dhulma. Nusu ya sura ya 114 takriban na kama sura 50 na ngapi sijui, 57 hivi nakwenda karibia sura 67 sijui, zote zinazungumzia dhulma. Nusu ya Qur'an inazungumzia dhulma. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ittaqu dhulma, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulmatu yawm al-qiyamah. Jamani, iogopeni dhulma, iogopeni dhulma, dhulma, dhulma. Dhulma ni kujiwekea matatizo siku ya Kiyama, ni kujiwekea matatizo na vikwazo siku ya Kiyama, na ni kujiwekea giza nene na zito ambalo huwezi ukachomoka. Lazima utabakia humo ukiadhibiwa, ukiteseka, ukidhalilika, ukiomba msaada usiopata. Almuradi ittaqu dhulma, iogopeni dhulma. Sasa kwa kumalizia maneno yangu, mara nyingi kuna watu huwa wanahisi dhulma, yani mpaka labda mtu alalamike. Yani ukichukua kitu mtu hajaona, unaona hajalalamika bwana. Kwa hiyo dhulma, yani mpaka mtu aseme bwana unadhulumu. Hapana, dhulma ni kuchukua chochote, hata kama mtu anajua ama mtu hajui, ukachukua haki ya mtu, umefanya dhulma shekhe. Ukiichukua kwa nguvu, kwa sababu ya mamlaka, kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya uwezo wa utajiri ulionao, bado umefanya dhulma. Ukiaminiwa na mtu ukafanya ukakoroga koroga, ukafanya manyango, ukapiga vaku, bado ni dhulma. Dhulma ni pana sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema tuiogope dhulma, maana anataka kila mtu unapofanya jambo lako uanze kuangalia, kutakuwa na dhulma ama hakutakuwa na dhulma. Kama kuna dhulma uache, uogope mwenyewe kabla hujaambiwa na mtu. La kibaya zaidi, dhulma bwana huwa inafanywa na watu wa karibu. Yaani hakuna mtu anayekudhulumu yuko Shinyanga, sijui yuko Arusha, sijui yuko wapi, sijui Katavi. Mtu anayekudhulumu ni mtu ambaye mnakaa mnaishi naye siku zote. Ni ndugu yako, ni rafiki yako, mfanyakazi mwenzio, mfanya biashara mwenzio, jirani yako, ndio watu wanaofanya dhulma. Hawezi kukudhulumu mtu kiwanja kama sio jirani yako. Atakuwa yeye na kiwanja hapa, wewe una kiwanja hapa, ndio atakufanyia dhulma. Biashara, mtakuwa mnafanya biashara moja, mnauza nyama, bucha moja, atakufanyia dhulma kwenye mambo hayo. Sijui kwenye kazini utakuwa kazi, bosi wako atakudhulumu, atakukatakata mafao, sio anakata kitu gani. Ni mtu ambaye mko naye. Na ndio maana inakuwa dhulma inaonekana ubaya wake uko hapo, kwamba mtu uliyomwamini, mtu uliyemthamini, mtu ambaye inawezekana umemstiri, umemtetea, ndio anayekugeuka shekhe. Ubaya wa dhulma uko hapo. Kwa mfano, mtu anaweza akatokea, umemchukua mtoto wa dada yako kutoka vijijini huko, umefungua meza, umemwambia haya, kaa hapa mjomba, utauza hapa, inshallah tukifanikiwa na wewe utapata, tutakufungulia eneo jingine. Sasa hapo kuna dhuluma mbili. Kuna huyu aliyeaminiwa kuona kama anachelewa, Anaanza kukuibia, anakudhulumu, anakudanganya, anahamisha, anaficha, anapeleka kwa mpaka unakuja kusikia bwana, mbona ameshajenga bwana. Ameshajenga sema oh, Sheikh wewe umekalia nini bwana? Amekudhulumu mali yako, amekuibia mali yako, amekutapeli, amekudanganya. Umemwamini mtu wa karibu, ndugu kabisa, lakini mtu anakuja kukudhulumu sheikh. Au wewe umefanikiwa, amefanikiwa kupeleka biashara yako vizuri, akalafu wewe hatimaye umekataa kuweka ahadi yako. Umemwambia bana, ikienda biashara vizuri nitakufungulia biashara na wewe. Unafika biashara inakuwa nzuri, unamwambia wewe kwanza umenibia hapa, wewe nani, umekaa muda kwangu nini, mbona nilikuwa nakulipa, ulikuwa unakula wapi, si nini nini, maneno mengi. Hatimaye unamwambia na ile mimi siwezi kukufungulia wewe bana, unajua tena ondoka na tena biashara zangu. Unamzunguka mtu uliyomwahidi, kaonyesha uaminifu, kakufanyia biashara zako, umepanda kiuchumi, akalafu unakuja kumfukuza na kumdhalilisha na kumtia maneno ya uongo kwamba kakuibia ili tumdhulumu. Haya ndio mambo yanafanyika haya. Haya, mtu mwingine anaweza kaletwa huko ndani kabisa kutoka vijijini tu kama mfanyakazi wa kawaida, unafika pale ndani, umeheshimiwa, umepewa hadhi, unakula vizuri, unavaa vizuri. Malipo yake inakuwa ni kutembea na mke wa bosi wako. Malipo yake inakuwa ni kutembea na watoto wa binti, mabinti wa yule bosi wako. Unamfanyia dhuluma shekhe. Mtu amekukirimu, mtu amekuona maana, amekustiri, amekupa nafasi, unakuja hapo unazoeana na mke wake, unazoeana na watoto wake wa kike, unaanza kutembea, au unakuja kutembea na mume wa bosi wako, mume wa bosi wako, mfanyakazi ametoka vijijini. Hiyo yote ni dhulma. Tuliposema dhulma ina sura nyingi, watu wanafikiri ni fedha tu dhulma. Sikiliza mfano wako. Yusuf alayhi salatu wassalam, Yusuf nabii ambaye kisa chake, mafundisho yake yanajaza dunia, kila kona imegusa. Yusuf alikuwa ni nabii, kijana mzuri, kijana HB wa nguvu, lakini Yusuf alipata mitihani, alipata mitihani mizito sana, na inasemekana baadhi ya wanazuoni kwamba mtihani wake aliopata Yusufu ni kwa sababu na yeye alitereza siku moja, alijiangalia kwenye kioo akajiona ni mzuri sana. Akasema wallahi, Mwenyezi Mungu umeniumba vizuri sana mimi, sura yangu, rangi, nini, macho, kila kitu kimewekwa sehemu kwa namba maalum, kimepangwa kabisa. Akajiangalia kwenye kioo akasema, mimi mzuri sana. Kama ikitokea siku mtu anataka kununua mtumwa, mimi sina bei, mimi sina bei, yani siwezi kuuzikana. Nani atanunua kwa uzuri huu? Itakuwa haina bei hapo. Akaona likapita khala, yani bada ala, yani lilikuja wazo kwenye akili yake, kwenye moyo wake hilo. Baadhi ya wafasirina na wachimbaji wa mambo wanasema. Basi akawa anaendelea. Sasa habari zake ni ndefu. Mwisho wake ni kwamba katika watumwa waliouzwa kwa bei ndogo sana duniani, Yusuf ni miongoni mwao. Mwenyezi Mungu akaibadilisha hii, washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Wakamuuza Yusuf, alikuja kuuzwa kwa bei ya rahisi, yani ile kwamba nachukua shilingi ngapi, wewe chukua tu bana, chukua haraka bana, yani hata kuhesabu hela zina kama watu wanachelewa bana, chukua hizo hizo bana, nende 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 tu bana, yani kwa thamani ya chini sana Yusuf alinunuliwa. Sasa aliponunuliwa alipelekwa kwenye nyumba ya mfalme, ya waziri, mtu mkubwa, mtu mwenye uchumi, mtu mwenye heshima, mtu mwenye mamlaka, ana uwezo, tajiri. Akalelewa pale kutoka kwenye maisha magumu, maisha ya njaa nyumbani kwao, na maisha ya mateso aliyopitia pale katikati, kwenye mashimo, kwenye mavisima sio na maji, kwenye nusu kuuawa. Alafu Mungu anamtoa anampeleka kwenye sehemu ya heshima. Kilichotokea kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, yule mwenye nyumba, mama mwenye nyumba akaanza kutaka kumuingiza kwenye matatizo ya mambo ya mahusiano, na akafanya mipango yote, akajiandaa, akajipamba, kila mitego yote mama alipotega. Sikiza Yusuf anaposema. Anasema Yusuf kwamba innahu rabbi akram ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun, la yuflihu adh-dhalimun. Anasema hakika mimi nimetolewa huko nilikotolewa kwenye matatizo chungu mzima, hatimaye naishi vizuri hapa ugenini nikiwa mtu baki kabisa. Siwezi nikamfanyia dhulma bosi wangu, siwezi nikamdhulumu bosi wangu, siwezi kumdhulumu huyu mtu alinistiri.
Amenistiri mimi kutoka kwenye matatizo, hanijui wala nini. Leo niko hapa nimgeuke nitembee na mke wake. Innahu la yuflihu dhalimun. Dhulma haiwezi kafanikiwa. Hamna aliyefanikiwa kwa dhulma. Mwangalie mtu yeyote, awe mtu madarakani, awe mfanyabiashara, awe mtu mwenye nguvu, awe mtu mwenye elimu, akiingia kwenye dhulma, inna dhulma la taduma wa in damma damma, dhulma haidumu, na ikidumu inamwangamiza yule ambaye anaisimamia ile dhulma. La tadhlamanna idha kunta muqtadira fadhulma daiman yatika binnadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihu yati alayka wa aynu llahi lam tanam. Yusuf alikuwa ana sababu nyingi za kuzini na yule mama pale. Sababu ya kwanza, yeye kapendwa mwenyewe, yaani yule mama kajigonga mwenyewe, kajileta mwenyewe. Kwa vijana wa kawaida wanasema kuna bokoa, unakaa pembeni. Sawa. Yusuf kaletewa kabisa jambo lile, kashawishiwa na yule mama. Sababu ya kwanza ilikuwa ya watu wa Swahili angeshiriki lile jambo. Sababu ya pili kwa Yusuf kufanya ni kwa sababu kwanza yuko kwenye mji, kwenye ujana, ana miaka 33, hajawahi kuoa, hana mahusiano mengine yote. Kwa hiyo ana muda mrefu bila kushiriki lile jambo, afu jambo limemkuta vizuri kabisa. Sababu ya tatu, yupo ugenini, hakuna anayemjua, hata likiharibika jambo hakuna anayemjua. Sababu ya nne, yuko chumbani wawili, siri, hakuna mtu anawaona, mazingira yote yanaruhusu. Kulikuwa na sababu zaidi ya 10 za Yusuf kufanya lile jambo, lakini Yusuf asema innahu la yuflihu dhalimun, hakika mtu akidhulumu hata kwa siri, hata kwa kificho, hata kwenye giza, hata ukidhulumu sijui wapi, hauwezi ukaja kufanikiwa. Watu wengi mjini wanasingizia wamerogwa. Mtu ana biashara zake, amefilisika, anasema amerogwa. Mtu anaumwa maradhi ya ajabu, anasema amerogwa. Mtu mambo yake hayaendi, hapati kazi, nuru inapungua, anasingizia amerogwa. Mtu hakubaliki kwenye jamii, watu hawampendi, anasingizia ana nuksi, amerogwa. Lakini wallahi lau alimtum ya hadha ya tura ya marhaba ikhwanna, lau mngejua ndugu zangu, asilimia si kama sio 95 ya watu wengi wenye matatizo ni kwa sababu ya dhulma wanazoziishi kwenye maisha yao. Sio kurogwa, sio kwamba watu hawakupendi, sio kwamba labda una nuksi, sio kwamba una balaa, una mkosi, una msinambe. La, la, la wa alfu la. Sio kweli. Watu wengi tumeharibikiwa, tumefukuzwa makazini, tumefirisika, tumechukiwa, watu wengine wamepinduliwa kwenye madaraka kwa sababu ya dhulma tu, shekhe. Dhulma tu, dhulma la tadumu wa in damma dammara. Dhulma huwa haifiki mwisho kwa kheri, lazima katikati litakukuta na kukukuta, lazima utafilisika, lazima utachukiwa na watu, lazima utapata maradhi ya ajabu, lazima uta hadi akhir mpaka mwisho hesabu. Hakuna dhulma iliyowahi kumsaidia mtu. Pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba tuwasamehe waliotudhulumu. Kwa nini kwanza udhulumu? Dhulma ina matatizo mengi, hata ukisamehewa bado kuna mengi yanaweza kukukuta. Unaweza ukapata maradhi ya ajabu, unaweza ukatenguliwa kwenye mamlaka ulionayo, unaweza ukafukuzwa kazi, utachukiwa na watu, utaenda kuingia motoni, utakaa kwenye shida, shaka dhulma haiwezi kufanikiwa. Yusuf anasema innahu la yuflihu dhalimun mahama kana dhulma la yaflihu sahib. Dhulma vyovyote itakavyokuwa, iwe dhulma ya maneno, iwe dhulma ya kuchukua cha mtu, iwe dhulma ya kuzini na mke wa mtu. Unazini na mke wa mtu, unamdhulumu maskini, unamdhulumu na kumdhalilisha na kuvua utu wa yule bwana. Haiwezi kabisa, hata kama hujafumaniwa, hata kama hujashikwa, sio kwamba ndio imeisha hiyo. Shekhe atakukuta kwa sababu umefanya dhulma, wa dhulma la tadum wa in damma damma. Imam Shafi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anasema la tadhlamanna idha kunta muqtadira. Ndugu yangu ukhayya, ndugu yangu, usije ukadhulumu kwa kujihisi una nafasi ya kudhulumu, una mamlaka, una nguvu, una utajiri, una ushawishi, una uwenyeji, ukaona haya, kwani utanifanya nini? Kwa sababu ya uwenyeji wako, kwa sababu ya uwezo wako wa kifedha, nguvu ulizonazo, ama kwa sababu ya mamlaka, au kwa sababu hata kwa uchawi ulionao, usifanye dhulma. Fa dhulma daiman yaatika bin nadam, siku zote, siku zote, mara zote dhulma inaleta majuto. Lazima utanasa, lazima utajuta. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihu, wewe utakuwa umesahau ulishadhulumu mwaka jana, Mwaka juzi, mpaka ishakuwa ndio tabia yako, unahama tu maeneo ya kudhulumu, unawadhulumu watu, unawafanyia vituko, wengine unawatukana, wengine mpaka unasema nitakufunga na nitakulipia na gharama za kuishi gerezani. Umemdhulumu mtu maskini. Sasa wewe umeshasahau, lakini yule ulimdhulumu huwa hasahau. Yadu alaika, anakuombea kila siku dua nzito usiku. Wa ainu llahi lam tanam, na jicho la Mungu huwa halilali. Sio kwamba kuna dua itapita afu Mungu hajaisikia, Mungu hajaiona. Hapana. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakujibu, nitakunusuru, nitakuokoa, nitakusaidia mja wangu hata kwa baadaye kidogo. Kwa hivyo bwana, jana nilikuwa naiweka Hansard, naweka kumbukumbu vizuri. Hadithi ni nzuri sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jana, inatuambia tuwasamehe waliotudhulumu, lakini wenye kudhulumu wajue wana dhima nzito sana na hawako salama. Watasingizia wamerogwa, watasingizia wana mikosi, watasema mizimu ya nyumbani kwao imecharuka, watakwenda kwenye makaburi kutambika, watakwenda kupigiwa ramli, wataogeshwa njia panda, watafukizwa, watapigwa mpaka manyungu, halafu mambo hayaendi. Kwa nini hayaendi? Kwa sababu kuna mtu shekhe ulimdhulumu, anakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu na jicho la Mungu halijalala. Utamaliza waganga na waganguzi miaka na mikaka, lakini hutotoboa kwa sababu una dhulma ya kiwanja cha mtu, una dhulma ya shamba la mtu, una dhulma ya kazi ya mtu, una dhulma ya heshima ya mtu. Mtu anaweza ukamdhulumu mtu kwa heshima yake. Mimi kama hapa imamu ama kiongozi yote, ukaja ukanichafua kwamba yule simuone vile, yule ana hivi, ana kadha, ana kadha, ana kadha kadha, unanidhulumu katika haki yangu ya heshima Mungu ambayo labda amenikirimu. Wewe unaichafua, unanidhulumu haki yangu kwa maneno yako unayopeleka. Watu wanaanza kudharau, watu wanamkimbia, watu wanampuuza, watu hawamsaidii mtu kwa sababu ya dhulma uliyopeleka kule kwa watu wasifuatilie mambo yake. Haiishi, unaweza kuona kama imeishia, hujapata chochote. Yule bwana kweli labda amekomeshwa, lakini umemdhulumu shekhe. Alikuwa na heshima yake, anatunza watoto wake, ana jina lake linatajika vizuri, anaaminika, anasaidiwa. Wewe kwa maneno yako ya uongo na unafiki na nini, umeenda kudhulumu hizo haki, zimepotea. Shekhe, utakwenda kwa waganga wote, utasomewa ahlul badr wa ahlul mageuzi, utapigiwa ramli, utaenda kwenye makaburi, utakwenda kujisega madoto, makashinde, yote utamaliza, lakini mambo yako unakuja kwa shekhe, shekhe, unajua hata hivyo bana, mimi wallahi shekhe, yani nimeshaenda kwa shekhe fulani, nimeshakwenda kwa shekhe fulani, na kuna mzee mmoja hapa katikati hapa juu hapa, yule mzee mmoja nimeshakwenda pale, lakini si mambo yangu mimi, si una nini mimi shekhe? Hebu niangalie vizuri shekhe, hebu niangalie vizuri shekhe. Hata kuangalia vizuri hapo wewe umeshadhulumu. Kama ni mganga ni wewe mwenyewe, kakae pahala uanze kuvuta kumbukumbu yako. Hivi nani katika maisha yangu nilimfanya kitu gani, nini nini? Ukikumbuka sasa umedhulumu shekhe, umetoboa. Nenda ukamtake radhi, nenda ukamwombe samahani, mrudishie haki yake. Khalas, habari zimekwisha. Utashangaa wiki, mwezi, mambo yanaanza kwenda. Utaanzia hata kwenye shamba tu la nyanya. Badala ya kuwa nyanya ni nyanyase, utapata nyanya ni nyanyue. Maana nyanya ziko aina mbili, kuna nyanya ni nyanyase na kuna nyanya ni nyanyue. Utapata hatua tano tano tu utapata nyanya ni nyanyue. Huyo ndio maana nyanya tu. Ndio watu wengine wanavamia ni nyanya ni nyanya, kumbe wewe ni kwa sababu umetoka kuondoka na dhulma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatia baraka kwenye lolote utakaloanzia. Nafikiri nifahamika vizuri Waislamu. Naomba nisisitize kwamba mada ya dhulma ni kubwa. Mwenyezi Mungu ameitaja mara 289 ndani ya nusu ya sura zote za Qur'an, na imetajwa kwa sura tofauti tofauti zaidi ya mara 35. Kwa hiyo ni unwani kubwa, lakini kwa kipindi chetu cha leo tutosheke kwamba kwa vyovyote vile tujisije tukatafuta mchawi kwenye maisha yetu. Mchawi wa kwanza kwenye maisha yetu ni dhulma tunazoziishi, tunazozifanya. Tumeaminiwa, tumefanya dhulma. Tumepewa, tumedhulumu. Tumeshirikishwa, tumedhulumu. Tumekaribishwa, tumedhulumu. Tumedhulumu. Tumeambiwa kila sehemu tulipopewa nafasi, sehemu kubwa sisi tumefanya dhulma. Na dhulma la tadumu wa in damma damma. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa taqabbal minna kulla a'malina salihah waj'alna Allahumma min ar-rashidin.
اللهم يا مفرق القرآن ومنزل الفرقان خالق الإنسان عالم السر والإعلان، اللهم ربنا أعنا على ما بقي من صيام شهر رمضان، أعنا اللهم فيه وفي غيره على الصلاة والصيام والصدقة وعلى قيام الليل وتلاوة القرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلوا وسلم وبارك على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين.